Lakini watu wameshuti pale, waandishi wa habari wakiona kama kuna kaugomvi kametokea pale. Unaweza ukaongea kitu kidogo ambacho kimetokea pale, sababu wapo watu ambao clip wanazo kwenye kamera zao.
Oh, okay. For that, can I say sorry kwa Watanzania, samahani, lakini ilibidi lazima iwe vile. Inafikia kipindi lazima mtu ucharuke vile, kwa sababu mimi nimekama hapa very early in the morning. Tumeniendelea chai hapo, the first artist kufika hapa. Kauliza pale wamama, tukachambua nani mchale, kaonga, tukaambia pale, wakatuambia kuna mandondo pale, tukabandika, nikabandika ndondo, sio tukabandika, nikabandika ndondo, ndondo likaiva, mchele ukachambuliwa. Sasa inatakiwa kupika. So tumeambiwa mwili unatoka Mkuranga, right? Kule jikoni kila nikiangalia, nimemtuma binti moja Anita Omatonya, akaambia kule pamesizi ndio ulivyoacha ndio hivyo hivyo. Nakuja msiba ni wetu. Hata marehemu alisema. So unakuja msibani sube paka hivi paka hivi, unakuja unajifanya unalia mnafiki ukiona kamera right right, okay? So huu ni msiba wetu. Tuko japo geni lakini msiba wetu. Nikawa naenda bareni nawaambia, you guys, unajua maartist wako mob. Hata hawa hapa ambao sasa hivi wananisaidia kuchota maji ni maartist, mimi siwajui. Nikawa nawauliza, jamani kuna maartist hapa? Wakasema yes, tuko hapa, tuko hapa. Sasa si walikuwa wanajua si kamera iwafuate au vipi? Sijajua nini waliitikia haraka haraka. Nikamwambia okay, kama wewe ni artist nakuomba jikoni. Naenda nawaambia mafungu mafungu hivyo hivyo hivyo. Kafika sasa zamu yao. You guys ni maartist? Akasema yes. Are you sure? Eh, sisi ni maartist. Nikamwambia okay, tukwende jikoni. Kwa hiyo wao ndio ilikuwa fungu la mwisho kuambia. Wengine wote wametitia wameenda. Sawa? Wao wakabaki tu, nikamwambia hey, warembo vipi? Baadaye nikamwambia hey, nawasubiri nyie. Eh, bana sasa kwa lazima kwenda sijui ni. Nikasema what? Nikamwambia unasemaje? Ambia sisi sio wasanii. Nikamwambia what? Wewe umesema ni msanii? Ambia sisi sio wasanii. Nikamwambia mimi nasema wasanii wote. Sisi sio wasanii. Nikamwambia basi hata kama sio msanii, wewe ni mwanamke huko msibani. Samani, njoo tusaidie jikoni. Naondoka itaka nitukana msenge nini? Wewe unataka mambo msenge msenge ni hatujui. Ah, mara what? Nikamwambia what are you talking about? Ati umenikoliaje? Eti mimi ni gay? Wewe? Eti si ndio akaanza sasa, amen. Nikasema hapana, hebu kwanza huu star tuweke pembeni. Hebu ngoja tu nimwadabishe. For real mimi nilikuwa naenda kumvaa kabisa, kumpiga pale pale. Yani ndio ilivyokuwa, kwa sababu wewe umekuja hapa. Kwanza amepaka, ukimwangalia tu ma makeup amejaza uwanja, amepiga miwani yake kama bundi vile au kama anachomelea magrili, kakaa pale, he's slay queen, mikucha kama yote. Sasa umekuja kufanya nini? Okay, sio msanii basi. Mwanamke wewe. Basi sio mwanamke, hata kama mwanamume tunahitaji support. Tumekuja msibani, umekuja kuonyesha maonyesho mavazi au umejiremba ili makaka zetu wakikuona wakutamani upate casting or what. Sasa mimi kitu kama kile sifagilia kwa kweli, which is not good. Na hiyo ndo iko tabia hiyo tunaambiwa kama artist tuko hivyo. Yani iko hivyo, iko hivyo. Kwa hiyo nilikuwa nataka kukomesha, nilikuwa nataka kumshikisha adabu. Baada ya hapo ndio kwaro kwaro wakatuamulia watu. Naondoka hata anaenda kwa JB anashtakia. Nikamwambia ah man, nikamfuata JB my brother, nikamwambia huyu asiongee chochote. Hata mbele ya JB naweza nikakufanyia chochote kile. Kwa sababu wewe ni mwanamke gani unataka jiko? Wewe ni mwanamke gani unakuja kutushangaa hapa? Eti unataka kwenda jikoni kwa sababu sio msanii, na kati kumbe afu baadaye wengine wanasema ni msanii. Mimi simjui kwanza, na msanii ambaye ana nyota I think. Simjui kweli. Ndio maana hata nilimuuliza wewe ni msanii. Sasa hapo tu una jina hivyo. Hivi wewe woman, tena ni woman ambaye afadhali ingekuwa kama mabinti kama wengine kweli, lakini yeye ni big dada, yani unajua yule ni mdada mwantu wa heshima. Alafu tunamtukana mimi msenge, unafikiri mimi nitakuchukulia poa? Eh, kweli mimi nilikuwa nataka nimvae pale.
Kwa hiyo kuna kipi cha ambacho unaweza ukakishauri labda kwa wasanii ambao huwa wanaendaga kwenye shughuli kama hivi, lakini huwa hawafanyi zile shughuli ambazo kama zinatakiwa zifanywe na wakina mama misiba?
Yes. Unajua hawa bwana ukiwaambia hivyo kila siku ushauri ushauri ndio yanakuwa yale yale. Kwa hiyo nikwambie kitu kama vile mtu akireact akileta kama noma unaona mfanyia noma. Unamwadabisha hapo hapo mbele ya hadhara ya watu. So mimi nilikuwa nataka nitoe fundisho kwa kupitia yule yule mwanamke. I think ningemchapa pale makofi, ningemtandika, ingekuwa fundisho. Lakini kwa hivi ndio iko hivyo. Yani sio unaonaga kama superstar usanii kukaa vile which is not correct. Ndio maana wanapotea. And these things ina depend kutokana na wale maartist ambao siku hizi wanachukuliwa wapitii kwenye groups. Kwa hiyo hawapati ile elimu, hawapati ile kufundishwa nidhamu. Yani hawana, yani from nowhere tu papa mtu anakuambia nataka ni act, nataka nidange. Sasa unafikiri pata picha. Mtu anakuambia Duki, unajua bwana mimi nikionekana nayo nini madanga atakuja nini. Imagine. Sasa unafikiri tutapata kizazi cha sanaa kweli? Ndio maana sanaa inazidi kudidimia. So sisi tunajengua, tunawaangalia hao ambao wanaotaka kudanga zaidi. Kwa hiyo ndio kitu kama hicho. Kwa hiyo yule dada kwa kweli no. Lakini namuona tu, nitamfuata baadaye.
Ndio.
Nitamfuata baadaye. Na unaweza kusikia chochote tu.
Sasa chochote itabidi uniite sasa.
Ndio sitakuita, utasikia zogo tu. Mimi nitamfuata, mimi sitamwacha yule. Mimi simwachagi mtu salama.
Uonaje kama ukimaliza ni pasipo kumnani, sababu inaweza kutokea issue nyingine ambayo itakuwa sio.
Issue kama kutokea na itokee tu. Si unamfundisha adabu, kwa sababu sometimes watu waumie ndio watu washikie adabu. Sometimes jambo baya litokee watu ili washikie adabu. Ukikaa kimya itakuwa hivyo hivyo. Ila mimi nikimuona nitamfuata tena.
Bwana Doki, asante sana.
Okay, poa poa.
Kwa baadaye.
All right.
Kwa kipi?
Kwa kipi ukioni? Ukioni?
Kwa huyu Saidi Ntibanzokiza?
Yaani ukioni? Wewe basi macho yako yatakuwa na matege basi. It's not about him too. There are so many. Yes.
Like what?
Like what you don't know, what we've got, man. Hey, sisi tuko juu zaidi yani than them. Yes.
Unadhani mnyama hawezi kuja pale juu?
Mnyama hawezi, it was. But this time is our time. Yeah, it's our time to rise and shine. And we are going to be there, not downstairs. We'll be upstairs than upstairs.
Lakini wanasema kwamba Yanga huwa anakaga kwa muda mfupi tu pale juu. Unadhani utaendelea kubaki pale juu kileleni na ukachukua ndoo? Unajua
Historia hiyo amesema nani na imeandikwa wapi kwamba eti Yanga anakaga tu kwa muda mfupi?
ipo tuliona mara nyingi sana.
Kwa hiyo Simba ndo anakaga kwa muda mrefu.
Yes, ipo hiyo.
But things are change, eh? Unajua eh? Siku hazigandi.
Unajua leo tunapiga story huwa hauna, tunapiga story za Yanga hauna jezi ya Yanga.
Kila kitu kina. Yeah, of course.
Ila Doki kiukweli ile timu yako ni bado hamna, katika ufungaji ni 0.000 kibao.
Sasa tungekuwa tunaongoza? Tungekuwa tunaongoza?
Unafunga kwa bahati mbaya.
Nyamaza kwanza, ndio bahati hiyo, ndio ameshafunga sasa.
Unaikimbia kamera, unaikimbia kamera.
Nakuuliza sasa, kama ingekuwa ndo tuna nini tia maji tungekuwa tunaongoza. Nani anaongoza sasa hivi?
Anaongoza Yanga. Lakini Simba na mkono
Sasa so eti kumbe unajua wewe mnafiki mkubwa wewe, unajua Yanga anaongoza sasa. What are you talking about?
hivi Doki, kwa mfano ukifungiwa chumbani kabisa ukaanza kupewa kikosi cha Simba, ukiogopa kile kikosi?
Nikiogope kwa kipi? Kwa kipi haswa? Kwa yule mzee? Mzee Ojwang.
Mzee nani? Onyango.
Mzee Ojwang, mimi napenda kumuita Ojwang.
Your brother.
So kwa ajili ya yule au? My brother naye aache mpira vijana. Aki my brother Onyango, hebu ige mwa Tanzania ukwende tu, ni vile urudi Nairobi mare. Uache vi. Wewe ni mwanamke, twende jikoni. Hakuna hapa. Hatujakuja kuuza sura hapa. Unataka nani akupikie? Wewe si msanii. Wewe unataka msanii. Twende jikoni. Mnakuja mnapaka makeup au mnakuja kushangaa nini? Mnakuja kupaka makeup. Hakuna eti anaanza.
Kwani shida nini mzee? Ah.